Isha kunitokea ili hivi ni janga au ni hatari? Hii ni hatari. Kwani kung'atwa na mbwa sio hatari? Eti yalilikuta. So nilikuwa mdogo, I think nilikuwa na miaka 10. Sasa kwa jirani yetu walikuwa wanafuga mbwa. Yule mbwa jike kumbe akawa amejifungua, mimi sijui. So kama kawaida si ni jirani pale, kwa hiyo tulikuwa tunafungua tu geti lao, tunaingia pale, naenda kuwatafuta watoto wa ile nyumba, walikuwa wanne. Wakaka watatu na msichana mmoja. So nikaenda kuwatafuta, nilikuwa sina cha kufanya, kwa hiyo nikaenda kucheza pale. Kwa hiyo nimefika pale, nikafungua geti, nikaingia. Lile geti lilikuwa yani linarudishiwa fulani tu hivi, ila kulikuwa kuna kaupenyo kadogo sana, yani halifungi kabisa. So nikaingia pale, kuingia wale watoto sikuwaona, nikawa nawaita tu, lakini wakawa hawaitiki, wako ndani. Mara naviona vitoto vya mbwa vikawa viko pale vizuri vizuri. Nikaanza kuwashikashika nini, nacheza cheza navyo pale. E bwana, nikasikia mm. Nanyanyuka hivi, namwona yule mama ananiangalia hivi, ananguruma tu. Ogopa sana mbwa ambaye habweki, ananguruma. Sijui niligeukaje, sijui nilikimbiaje, sijui nilipenyaje pale katika kile kiupenyo kidogo cha ile geti, ila nilijikuta nje barabarani na hema nimeinama hivi, alafu nikageuka nyuma nikaangalia kale kaupenyo kalile geti, alafu nikajiangalia kamwili kangu, nikasema nimepenyaje pale, natetemeka, miguu inatetemeka hivi. Hiyo kwani sikujiokoa? Yasikukute. Anyway, hiyo mimi ni story yangu. Je, umewahi kujiokoa kwenye hatari au majanga? Tuambie ilikuwaje na uliwezaje? 0742 111 777. Na nawasimuliaga mpaka watoto wangu kuhusiana na hii story. Ogopa mbwa wewe. Yeah. Tena wangeandika pale kwenye geti lao, mbwa hatari hapa.